Utagundua ya kwamba hatulingani, tunatofautiana. Lakini katika kule kutofautiana, mtu anaye solve problem, anayeondoa aibu, hata aina ya mazishi yawe ya aina gani, hapa nyumbani pasilete aibu, maua ya kutosha, sijui kitu gani kitu gani, sijui ugeni utakuwaje, ni mtu huyu mmoja ambaye yuko kwenye familia. Sasa problem nayoiona mimi kwenye familia ni neema ile ambayo Mungu anainua watu au anainua mtu wa namna hii, lakini katika familia ya Yakobo walimkataa Yusufu. Na ninasikitika pia nikiona kwenye familia yenu ukiwa haujawekeza kwenye uwezo ambao Mungu amekuwekea kwenye nyumba yenu, unabakia kulalamika tu. Maana hiyo personality ya kwako ndio hapo unaposema ujipige tindo, unalalamika, unatengeneza sumu, umeigawanya familia. Ni kwa sababu hautakaa upewe kitu ukaridhika kwa personality yako. Huwezi kusema asante hata siku moja. Yaani kuna mtu unampa kitu anapokea, unafikiri akienda atakumbuka atasema asante. Never. Ni mpaka alitoka tena hitaji jingine. All the way from family. Kutokana na familia ambazo zipo, shukrani haipo. Na hawa ndio wanaotengeneza sasa makundi kwenye familia. Unakuta familia inagawanyika, au unakuta wewe tunamwangalia dada yako, sisi huku kanisani tunasema my God, huyu ni kichwa cha ajabu. Tunamwangalia ndugu yako huku kanisani tunasema hey my God, hata ukiniondolea huyu mtu kwenye usharika sidhani kama usharika utaenda. Alafu kwako wewe ni adui. Sasa hiyo wewe usimepishana na gari ya mshahara. Unalalamika, unamsema vibaya. Sasa ujue wewe uliyekuwa unasema vibaya ndugu ambaye kwa neema ya Mungu ni ana solve problems kwenye familia, anatengeneza njia kwenye familia, na wewe kazi yako ni kumsema. Naomba ujipige tindo hata kabla sijamaliza mahubiri haya. Yaani uhakikishe umejipiga tindo ya kutosha, kwa sababu umaskini wako, taabu yako, na hata maisha ya kwako yalivyo na uchungu unaoishi nao ni wa kwako wewe mwenyewe. Mwanamke aliyezaa huyu mtoto alisema, Mungu ameiondoa aibu yangu. Na aibu inayoondolewa hapa ni aibu ya magonjwa, ni aibu ya umaskini na aibu ya njaa. Na huyu kijana aliendelea kuondoa aibu si tu kwenye familia na kwenye taifa. Hao walipoona njaa baadaye walienda kumfuata Misri, na akaondoa aibu ya njaa na aibu ya umaskini katika maisha ya kwao. Ni huyu peke yake aliyeondoa aibu ya familia. Kwa hiyo nataka niseme, acha chuki binafsi, acha chuki binafsi, acha chuki binafsi na vinyongo binafsi na kampeni za kumkampenia yule ambaye kwenye familia Mungu amembariki. Unaenda kuzunguka. Na mimi nawaambia, ukiona mtu anatoka kwenye nyumba yao anaenda kumsengenya ndugu yake huko kwa marafiki, kwa watoto wa mjomba, kwa watoto wa shangazi, nyie mnamuonaga yule tu, sisi ndio tumezaliwa naye, tunamjua. Na nyie wenyewe mkiangalia picha, ndiye amejenga nyumba hapo nyumbani, ndiye ameondoa umaskini kwenye familia, ndiye anasomesha. Hata huyo anayemsema kuna mtoto wake yuko shule anamlipia ada. Unajua kuna viumbe wa ajabu, yani kuna viumbe wa ajabu ambao Mungu akiwa amekuja nyumbani kwenu, Mungu amekuja nyumbani kwenu hivi na anamtumia mtu mmoja hapa mwenye hii personality, lakini unajikuta ndiye anayelaumiwa. Na wakati mwingine hawa jamaa wamevunjika moyo, na wakati mwingine wana stress ya familia, wamekataliwa kwenye familia kwa sababu wana matatizo kwenye familia, kwa sababu ya brain yao, wana akili, wanakataliwa kwenye makampuni, wana matatizo. Kwa hiyo wakati mwingine hawaishi sana kirefu, hawaishi sana. Lakini nataka niwaambie hivi leo, kama kuna familia ya namna hii, kwanza baba na mama lazima muidentify tangu mapema. Huyu mama aliidentify huyu mtoto akasema hii aina ya mbegu itatuondolea aibu. Baba yake akaamua kufanya identity ya mavazi, anamvalisha mavazi very special gowns za tofauti Yusufu from the family. Kwa hiyo kama kila familia ina choleric personality, hawa watu ni watu wanaotoka kwenye familia kuja kanisani, kuja kwenye taasisi, kuja kwenye jamii. Okay. Kila taasisi, kila kampuni, kila jamii na kila nchi kuna choleric wake. Nitarudia tena. Kila taasisi, kila kampuni, kila jamii na kila nchi kuna choleric wake. Mtumie choleric akusaidie na uwekeze ndani yake ili akusaidie kuzalisha na kutatua matatizo, kwa sababu hawa ni problem solvers, ni watu ambao Wana solve matatizo, ni ways maker, ni watu ambao wanatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia, kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Sasa nataka nikuulize tu, kwenye familia ya kwako unamtumia choleric wa familia yenu? Maanake unahitaji choleric mmoja tu. Je, kwenye taasisi, kwenye kampuni, kwenye jamii na kwenye nchi unamtumia choleric wako to the maximum? Je, unajua kabisa huyu mtu Mungu ameinvest brain ndani yake na Mungu amenipa neema ya kukutana na huyu mtu, na mtumiaje? Ndio hapo tunapozungumza kuwekeza katika uwezo ulionao. Wekeza kwenye uwezo, invest in your capability. Unawatumiaje hawa watu? Taasisi inawatumiaje hawa watu? Kampuni inatumiaje hawa watu? Jamii inatumiaje hawa watu? Kanisa linatumiaje hawa watu? Lakini nchi inatumiaje watu kama hawa wenye akili?